Mtazamaji wa Mashushi TV, karibu katika uchambuzi mfupi wa mchezo ambao umemalizika KMC dhidi ya Young African katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, ambao ndio uwanja ambao waliuchagua KMC, lakini katika viwango ambavyo wameweza kucheza Young African na KMC, KMC wameweza kucheza asilimia 44 na huku Young African akicheza asilimia 56. Viwango ambavyo vimeweza kuonyeshwa magoli mawili ya Mudathir Yahya na goli lingine ambao limefungwa na Pacome Zouzoua na kuandika magoli 3-0 dhidi ya KMC. Lakini Joseph Guede ameweza kukosa magoli matatu ya wazi kabisa, na huku wananchi wakiamini kwamba pengine angeweza kuandika magoli zaidi ya matano katika mchezo huo wa raundi ya pili, mchezo wa 16 ambao umeweza kumalizika kwa kuandika pointi 43 huku wakiwa kileleni wakiwa furu shangwe. Lakini baada ya mashabiki kuona kiwango chake hakiko vizuri, lakini wanakwambia tumpe like hapa Pacome. Mwingine anakwambia huyu ni official Junta, anakwambia Guede unatupa shida sana kukutetea. Mwingine anakwambia Guede hawamtengenezei nafasi kama alivyokuwa anatengenezewa Mzize. Mwingine anakwambia Guede akitulia tutamuimba sana. Mwingine anakwambia Guede ni mchezaji mzuri sana, amefanya kazi nzuri sana Guede. Mwingine anasema mara pa Guede anakuwa mfungaji bora msimu huu. Mwingine anakwambia huyu Guede umri umeenda sana, hawa mzito kawa mzito mno. Mwingine anakwambia Guede tuna imani na wewe, ipo siku. Mwingine anakwambia Yanga leo tulikuwa tumpige mtu tano, ila basi tu Yanga moto. Mwingine anakwambia Guede fire, Guede ni mali. Mwingine anakwambia mmejuta leo. Mwingine anakwambia a man of a man like Guede. Mwingine anakwambia leo nimejisikia kuchati. Mwingine anakuambia kikubwa point 3 clean sheet. Haya ni maneno ya mashabiki wa Young African ambao wameweza kusema na wameweza kumnanga Guede, wengine wakitukana matusi mazito ambayo siwezi kuyasomea hapa. Mwingine anakuambia Guede dhambi zake apewe Joseph. Mwingine anakuambia bana matusi ni mengi sana kwa Guede. Guede ni fala, Guede ni ya, matusi ni mengi sana mtazamaji, na hapa ndipo ambapo unajua mashabiki hawanaga mchezo kabisa katika kuhakikisha wanapata furaha katika michezo yao. Mwingine akwambia ila Guede mlikomtoa tumwachie Mungu. Mwingine akwambia Yanga on fire, Guede ni maki. Mwingine akwambia sasa Guede kama Yanga hii hufungi, ungesajiliwa ile Yanga ya kina Makame Mapinduzi, Patrick Simboman angefunga kweli hata goli moja. Guede tapeli tu. Mwingine akwambia Joseph Guede kacheka sana. Mwingine anasema Guede asipofunga leo afunge vilago kweli kweli. Huyu striker kapoza sana, hana anikashkashi. Kwa nini mpira yeye anapoa? Du, huzuni. Mwingine huyu striker kapooza sana. Bana, mnango ni mwingi sana kwa Joseph Guede, na tuandikie upande wa comment mtu wangu, wewe ni kipi gani ambacho unaweza ukakisema katika mchezo ambao umemalizika leo wa Young African dhidi ya KMC katika uwanja wa Jamhuri Morogoro.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oil na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye Mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.